Wafanye wapate utulivu wa akili. Wametumia siku 14 darasani, wameweza kupambana, wanatoka usiku. Sasa ili waweze kurefresh na kuweza kujiandaa kurudi kufanya kazi za mwajiri, ndio maana mwajiri wao aliona ni vizuri aweze kuandalia programu hii, kwanza kuwa connect, waweze kupata nafasi ya kuweza kujua rasilimali tulizonazo, lakini pia waweze kurudisha utulivu wa akili na kuweza kuwafanya wanaporudi kwenye eneo lao la kazi wakazalishe zaidi ya kile ambacho wameweza kufanya. Kwa hiyo ni muhimu sana kuleta kwenye mbuga kama hizi ili kwanza kuweza kuongeza bondi ya pamoja ya kuweza kuwafanya kwamba maafisa waweze kufahamiana vizuri, wapate utulivu wa akili na kuweza kureflect na kujiandaa kurudi kazini kufanya.
Hifadhi ya Taifa ya Mikumi imekuwa kivutio kikubwa sana kwa watalii wa ndani na wa nje, na tumekuwa na bahati nzuri kubwa sana kwa kuwa na uwezo wa wageni kufika na kutembelea hifadhi na kuondoka. Hasa Watanzania wengi kutoka Dar es Salaam na Dodoma wana uwezo wa kutumia SGR na kufika hapa Mikumi na kutembelea hifadhi ya Mikumi. Na pia tunapata wageni wengi wa nje wanaotokea Zanzibar kwa ajili ya ndege ambazo zinakuja kila siku, zinaingia asubuhi na jioni kuondoka. Sisi kama hifadhi tumejipanga vizuri kwa kuwapokea wageni wote wa Kitanzania na wa nje kwa ajili ya kutembelea hifadhi hii. Na hifadhi ya Taifa ya Mikumi unaweza ukatembea na ukaweza kuona wanyama wote ambao wanapatikana hapa. Katika hifadhi ya Taifa ya Mikumi tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kurahisisha uwepo wa hii SGR ambayo inawatoa watu kutoka mbali na kufika kwa haraka zaidi kutembelea hifadhi hii. Hii imesaidia sana kuongeza idadi ya wageni wa nje na wa ndani kwa ajili ya kufika hifadhini kwa haraka. Watanzania wengi wanaamini kuwa wakija kutembelea hifadhi zetu wanakutana na gharama ambazo labda ziko kwa ajili ya wazungu tu. Hapana, Watanzania wengi tunazo bei zetu ambazo kwa mtu mzima Mtanzania ni shilingi 5,900, kwa mtoto kuanzia miaka 15 kushuka chini ni shilingi 2,360. Kwa hiyo naamini kabisa hamna Mtanzania anayeshindwa kuja kutembelea kwa bei hizo. Mnajiorganize kikundi, mnaweza kuorganize kikundi mkafika hata 25, 30, mkachukua costa mkaja nayo kuitembelea hifadhi na mkafurahia vivutio vilivyoko ndani ya hifadhi. Karibuni sana.
Neno moja kwa ushirika ambao leo wamekuja hapa.
Saidia sisi wenyewe kama swala ya afya ya akili tunajenga vizuri. Kutoka hapo maana tutakuwa na fresh mind tunapoenda kufanya kazi, tutafanya kazi tukiwa na akili timamu ambayo tumepata kitu kipya. Mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika Dr. Benson Ndiege kwa kutuleta huku. Sababu baada ya kumaliza mafunzo ya wiki 2 natakiwa kidogo akili pumzike na tuweze kurefresh kama tulivyokuja. Pia tunaunga juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye kutekeleza ile Royal Tour aliyoitengeneza mama. Kwa hiyo tumekuja sisi huku kama watalii wa ndani. Tunashukuru sana, tuendelea kudumisha mazingira na utalii pia. Asante.
Tumekuja Hifadhi ya Taifa Mikumi kwa ajili ya kutalii, ikiwa ni sehemu mojawapo ya mafunzo ambayo tunataka kuyafanya tukiwa tumepewa na Rajis na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika Dr. Benson Ndiege. Tunayo furaha na hii ni sehemu ya kuunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyoko chini ya Mama Samia Suluhu Hassan ambayo ana emphasize sana watu kwa ajili ya utalii wa ndani. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunasema asanteni sana.
Wazi na kuona kinachoendelea hapa na kujifunza mambo mbalimbali na pia ku refresh, maana tumetoka kwenye mafunzo mazito, kwa hiyo tumekuja hapa at least tupate akili changamke na kuona shughuli inafanyika hapa, pia kuendeleza juhudi za rais wetu wa nchi kusema watu waendelee na mambo ya utalii, yani watuhimize utalii wa ndani.